Picha yetu inaanza inatuonyesha bibi na babu wakiwa katika gari yao. Yaani babu leo alimtoa bibi out kidogo akapunge punge upepo, wakiwa wanapiga stori za hapa na pale. Ndani ya barabara hii nusura kuna gari inataka kuwagonga, lakini Mungu aliwajalia walifika salama. Lakini leo babu anamwambia bibi, hakika tuambie watoto jinsi gani kansa inavyokusumbua na matatizo haya jinsi yanavyoendelea. Na kutokana leo bibi kafikisha umri kadhaa kidogo. Bibi akamwambia hakuna shida. Walipoingia ndani familia iliwakumbatia na familia ilifurahia. Na leo bibi hapa aliletewa vitu vyake vya kumbukumbu, na alipoonyeshwa baadhi ya vitu vya kumbukumbu vilifanya kumbuke mbali, maana bibi huyu alishakuolewa na mume wake wa zamani. Mara ghafla babu wivu kamshika na mwisho wa siku akashindwa kupumua, na hapa hapa babu alipoteza maisha. Babu anakuja kuamka, anajikuta yuko ndani ya treni, na hapa kuna sehemu amefika na anaona watu wengi wamevalia nguo za hospitali, ilibidi wawafuate ndani ya treni hilo na kushuka. Lakini hapo wanakuja watu mbalimbali, anajiuliza hii ni dunia gani? Alikuja mpaka hapa kwenye kaunta akamwambia, bwana, kuna watu wameniteka wameleta hapa. Kaunta akamwambia haiwezekani mtu akuteke akulete hapa, hapa ni sehemu ambao umeshafika wewe tayari umekufa. Lakini akiwa amelala katika sehemu hizi, anakuja mratibu ambaye huyu ni mratibu wake ambaye yeye anaitwa Ana. Ana alikuja kumpokea mtu wake ambao yeye ndo atampa maelezo na yeye ndiyo mwenyeji wake ambaye atampa mustakabali wa eneo hili. Akamwambia muangalia kwanza. Jamaa kujiangalia John tayari amesharudi kijana, na hapa anaambiwa wewe tayari hakika ni mfu, umekufa. Babu ambaye alikuwa anaitwa John hakutaka kuamini kitu hiki ambacho kimemtokea. Anamwambia Ana, hakika mimi nilikuwa mzima. Anambia hapana, huu ndio mji wako, na acha kulia. Akamkata kibao. Basi anamwambia wewe ushakufa, unalialia nini? Na wewe mtu ushakufa, kulia hiyo kuio, eh? Hebu twende huko. Basi Ana anaendelea kumtambulisha na kumwelekeza namna gani anaweza kuishi hapa. Basi mchizi anaangalia, anaambiwa kokote unachokichagua kichague, kwa sababu hapa sio sehemu yako ambayo unaenda kukaa, hapa ni sehemu ambayo tunakupokea, lakini hapo uchague dini zote. Akamwekea kama Mshia, Mkatoliki, Muislamu, na chagua dini gani ama lejendi gani ambayo unaitaka wewe uendelee kuishi nao, na hiyo ndio ambayo itakuongoza katika mustakabali wako. Jamaa ikabidi awashe TV bwana, anaangalia hapa, anakuta matatizo, anaambiwa jinsi alivyokuwa mzee, akaangalia maisha yake yote mpaka leo hapa anarudi tena katika ujana ambao miaka hii ya nyuma. Lakini kuja kutembea tembea akuta baa moja, na hapa baa kakakaa, akaja bidada mrembo sana. Ubidada si unajua tena wanawake wa mjini. Alipoona mtu mpya na yeye akataka, bwana, hakika mimi mzio nimeoa huko nje, nimemwacha mke wangu. Na mchizi akamwambia, bwana wewe dada, acha kumsumbua wewe mgeni huyo, hana shida mwanamke, wewe ngojea wako ambao mmechezeana chezeana duniani huko. Kama ulikuwa na bwana au umekufa ukiwa huna mume, basi usisumbue watu ambao tunasubiri wake zetu nao wafe. Basi dada baada ya kuambia vile aliondoka, akawacha wanaume hao wawili wakiendelea kupiga story. Jamaa anambia, kwani wewe ni malaika? Anambia hapana, mimi ni kama wewe tu, na mimi kuna mtu wangu ambaye anamngojea. Basi mhudumu huyo aliendelea kutia kinywaji, na huyo hakuitwa jina lingine bali aliitwa Lu. Lu alimwambia John, hakika mimi mwenyewe nipo kama wewe, na hapa nilipo namngojea mke wangu, kwa sababu mimi nilikufa bahati mbaya katika vita ambavyo tulipigana huko kati yetu sisi Wajerumani pamoja na mataifa mengine. Jamaa alilewa na kulala tatwari. Asubuhi anaamka anamkuta Ana amelala kitanda chake. Anambia bwana, inakuwaje sasa? Na inakuwaje uko hapa? Anambia hakika nimekuja na kuna mambo mengi inabidi nikuelekeze ama nikufahamishe uweze kuishi katika eneo hili, kwa sababu eneo hili watu wote hapa wamekufa, na si kama hapa ni sehemu yako ambayo kama hukumu imetoka, bali mimi ni kama dalali ambaye nakuelekeza namna gani unaweza kukaa hapa, namna gani unaweza kuishi hapa. Na watu hapa wanaishi kutokana na syllabus ya kiongozi ambaye ametugea uongozi na ametupa mamlaka. Kwa hiyo mimi sio malaika, bali mimi ni mtwana ambaye natumwa namna gani. Siku zikapita na jamaa alikuwa na mawazo, na yeye jamaa alikuwa anamsubiri mke wake, na huku akiendelea kumuuliza Ana, mke wangu nimemwacha kule anaumwa na anasumbuliwa na kansa. Na yeye jamaa akaendelea kuhesabu siku na masiku na miaka na miaka kumsubiri, na hapa alikata tamaa, akaandika ili mradi achague. Lakini huku kipindi anaandika vile, na huyu bidada naye alifariki tena dunia. Bibi anakuja amefariki. Mchizi sasa alitaka kuhama eneo hili, lakini ghafla hapa anaangalia hii karatasi, anamwambia bwana, kama atakuja mtu yoyote basi naomba unipigie simu ili mradi nijue, mwambie nilikuwa namngojea. Basi akiwa yuko taratibu anashuka, hajaamini macho yake, macho ambaye anamuona mke wake huyu hapa. Jamaa aligairisha ile safari ambayo alitaka kuondoka kwenda katika mji ambao yeye ameuchagua aende akakae, na hapa anamwona mke wake anamkumbatia. Mkewe naye Amina anamwambia, jamani, mume wangu hakika tumerudi kwa watoto kabisa. Anambia yeye hapana, ni kitu cha kawaida kweli, sisi tumekufa. Anambia yeye tumekufa, lakini naye udada naye anakuja.
Nini, anakuja mtu ambaye atakuwa anamuelekeza, yani mratibu ambaye atampa maelekezo yote. Lakini ghafla huyu dada anaangalia na macho makali na huyu mwanaume, kumbe huyu ni mwanaume wake wa kwanza. Huyu jamaa alikuwa ni baa, anaambia jamani, hakika usimwangalie hivi, huyu ni mke wangu, umeelewa? Kwa hiyo hapa bidada anajikuta huku duniani alipoingia sasa hivi katika dunia ya pili, anakuta ume zake wote wawili, ambaye amezeka naye na kufa na ambaye alikufa akiwa mjana na ambaye alikufa akiwa kijana na akafanya yeye achike na kuolewa na mume mwingine ambao huyu hapa amezeka naye. Haya, dada anajikuta yupo katika mtihani. Bwana wake amekuja, huyu mume wa kwanza anaendelea, jamaa akaona sio kesi, akafunga mlango wake. Mratibu anamwambia hakika umerudi kuwa mrembo kama zamani, kwa hiyo lazima wanaume hawa wakuamkie, lazima wakuhangaikie. Sasa huku jamaa amekasirika, ambaye mwanamke ambaye alikuwa anamsubiri kwa muda mrefu. Mratibu wake anamwambia hakika hatuwezi kumpangia huyu mwanamke nani akae naye, kwa sababu yeye watu wote nyinyi wawili ameishi na nyinyi, yule kule amezaa naye watoto, sasa wewe nao umezaa naye watoto, kwa hiyo sasa nyinyi wenyewe inabidi hapo mpangiane nani ambaye anaweza akamchukua, au kila mmoja amwache kwa maisha yake ya duniani atesa na mwenzie. Huku bidada ametoka na bwana wake huyu, lakini mchizi huku analeta vurugu kwa sababu yeye wivu unamsumbua, na mkumbuke alipoona tu picha ya huyu mwanaume, umchizi naye ndo alikufa kudondokea huku. Kwa maana bwana mkubwa ana wivu kupitiliza. Maskari wakamtuliza na wakamtoa. Jamaa huku anajiachia, anamwambia hakika nilikumisi sana, na hapa akataka kidogo busu. Na kipindi anamsogelea bidada, bidada aliogopa kwa sababu ni mara yake ya kwanza, akajisikia kama kutapika. Dada ikabidi aondoke na kumwacha Mr. Lu ameshangaa. Lakini mchizi hakukata tamaa, alikuja moja kwa moja, na alipofika huku akaanza kuongea naye, anamwambia mama Chanja, hakika nimekuvumilia sana na nimekaa hapa nimekungojea. Dada anamwambia siwezi nikachagua nani kati yenu kwa sababu nyote nina mapenzi na nyinyi na nyote nimeishi na nyinyi, kwa hiyo sijui hata nifanye kitu gani. Mchizi akaendelea kwa ucheshi, akaendelea kwa maneno matamu, na huku akimpiga magoti huku akimuomba. Mchizi alikuwa na mapenzi zaidi ya Sholkani. Basi dada anapokuwa na huyu mwanaume kidogo anatuambia, angalia nimekuwa na nguvu sasa hivi, naweza kufanya mambo yote. Jamaa akajifanya kula kitu, lakini unajua tena mtu akishakufa hali bali anaishi kwa uwezo wa Mungu. Anambia hakika nimeshakufa, siwezi kufa tena, na kutania wala tumbo haliniumi. Mchizi akaendelea na utani wake, lakini bidada akamwambia bwana, hakika nenda zako, na mchizi akajikataa. Basi akiwa anarudi na yule mtu wake ambaye siku zote anamuelekeza, hapa alikuta jina la mwanamuziki ambaye na yeye tayari ameshakufa na hapa yuko mzima. Akamwambia hakika kama anapiga bendi leo twende tukaangalie, kama mpaka Alichoki amekuja huku basi inabidi twende tukamwangalie Alichoki akiperform. Walitoka mdogo mdogo na Alichoki alianza kupiga mziki wake, lakini bwana dada alikamata piano kumgongea Alichoki mada apige mziki, lakini Alichoki alidondoka ghafla juu ya memba, akaona huyu sio mwenyewe bwana. Kumbe huku mtu akishakufa na jamaa aliliwa sana akashindwa kuperform vizuri, ilimfanya Lu aje kwa hasira na kumchukua Alichoki na kutaka kumtengeneza, lakini Lu muda wote alikuwa anajiproud, na hapa wakajikuta tena wana ugomvi wa kumgombania mwanamke mmoja. Sasa waratibu wote wawili walikuja, kila mratibu mmoja anamtetea mtu wake. Bidada ilibidi apige kelele, akaambia jamani, hakika naomba muache hawa wanaume wote alitembea nao na wanaume wote ameishi nao. Kwa hiyo sasa hapa dada anajikuta huko ana gumzo, hajui amchukue nani, hajui akae na nani. Makoordinator wanaongea na watu wao, lakini kila coordinator mmoja anakuja na mtu wake na kila mtu wake anatamani kumtetea. Sasa wanashindwa wafanye kitu gani, na dada anashindwa amchague nani, kwa sababu hao wote ameshaishi nao. Kwa hiyo kila mmoja anamwambia yeye mwenzie ndo ana sura mbaya, na hapo anaanza kugombana. Dada anambia jamani, mimi nimechoka, hebu ondokeni nje, mimi mwenyewe nitajua nani nikae naye. Kwa hiyo kila mwanaume sasa hivi anamtaka mke wake. Sasa jamaa akachukua shilingi kuipa mwenge bichwa. Jamaa huyu hapa Lu, mume wake wa kwanza, ndio alipata bahati ya leo ya kutoka nayo bidada. Basi kweli mchizi alitoka naye demu wake tena na kukumbuka maisha yao duniani yote waliopita. Basi mwanadada hapa waliongea mambo mengi, wakaongea juu ya watoto wao na wajukuu wao na vitukuu vyao ambao wameviacha duniani. Wakamwambia hakika maisha tumepitia mambo mengi sana, basi ikibidi mimi na wewe leo tukumbuke enzi, hemu twende katika sehemu ambayo Mungu anaweza kutuonyesha maisha yetu yote yale ya duniani. Basi wakaenda mpaka hii sehemu ambayo imeandikwa toa siri ama fichua siri. Basi wakaenda pale wakaangalia, wakaona kuziona zile kumbukumbu zao zote, siku ya kwanza wanavyokutana katika mahusiano yao.
Busu la kwanza wanavyokula mpaka ndoa yao, kila kitu wakaanza kuonyeshwa katika tambala hili. Basi kwa mara ya kwanza leo Lu katika hii dunia ya kifo anapiga mate ya mke wake ambaye alimuoa, ambaye aliishi naye. Na alipomaliza vile, Lu akawa na maneno mengi sana ya kumlaumu, kumwambia hakika wewe ndio ambao umesababisha mpaka mimi nimekufa, na wewe ndio umesababisha na ukutaka kunilinda. Kwa hiyo akajikuta lawama nyingi, lakini huku mchizi akajikuta kama wivu umemwingia na akawa hana chaguo cha kufanya. Akarudi kwa mratibu wake anamwambia hakika nimefanya hivi kwa sababu nimejikuta sina jinsi, na yule ndiyo mume wake wa kwanza na mimi ndio mume wake wa pili. Yule amekufa ndo mimi nikaoa, kwa hiyo waache kwanza wakae. Alafu bidada kwa huku maisha ambayo hafi atachagua. Huyu mwanamama mzee kidogo anamwambia hakika hata mimi nimekaa muda mwingi sana hapa na hapa, kidogo nishaanza kuzeeka, japokuwa nyinyi wote ni vijana, hata mimi nilikutwa na kitu kama hiko ambacho nyinyi sasa hivi kinawatokea. Kwa hiyo cha msingi wewe waache, kama dhamu yako itakuwepo, bidada atatoka kule na atarudi kwako yeye mwenyewe. Mchizi wivu, mchizi jazba, mchizi haelewi kwa sababu anaona tunda lake ambalo alikuwa analingojea hapa lisharudi kwenye uhusiano, na sasa hivi mwenzie ndio anajifaidia, na yeye mchizi hakutaka jambo hili litokee. Alikuja moja kwa moja na ugomvi ukaendelea, kila mmoja anapambania haki yake na kila mmoja anapambania nguvu yake, lakini kuna ujumbe na karatasi inadondoka hapa. Mchizi Lu anaiokota ile karatasi na kutulia. Bwana, mtu ache vurugu, hakika mimi nawe ndugu bwana, kwani tugombane? Tugombane, tunagombania kitu gani? Basi wakaongea na mwisho siku yakapita, na hapa asubuhi leo wako baharini na mchizi leo ametoka naye, lakini na yeye mchizi anataka kumuonyesha namna gani jinsi anavyojisikia, na hapa ndo anataka kumpiga busu. Kuna dogo anampiga na mpira. Dogo vipi bwana, nipiga mpira? Ambaye bwana, unajua mimi nilikufanya kufaje mpaka nyinyi mtampiga na mabusu hapa. Wakatoka pale kwa sababu ilikuwa tena vurugu tena zishakuwa nyingi, ikabidi waje tena huku, na dada anamwambia hakika najikuta nyote nawapenda na nyote nawapenda, kila mtu kwa muda wake, na anashindwa kujigawa. Kwa hiyo bidada anaongea vitu vingi sana kuwatuliza wote wawili, kwa sababu anajikuta hapa hana cha kufanya, na wote wamemuoa na wote amezeeka nao, ila mmoja ameishi naye na kufa akiwa katika ujana, na huyu hapa mzee ambao aliishi naye mpaka kufa. Kwa hiyo John anamwambia hakika nimekupenda sana na hakika nitakupenda sana zaidi ya sana. Na dada hapa anamwambia basi twende tukaonyesha kumbukumbu na tuangalie kumbukumbu yetu ya ndoa na maisha tuliopitia pale. Jamaa anamwambia hapana, mimi sitaki kuangalia kumbukumbu yote, hakika tutakumbuka mambo mengine ambayo hayatakiwi, na kwa sasa hivi nimekuruhusu tu wewe kaa na yule Lu, kwa sababu Lu ndo mwanaume wako wa kwanza. Basi Lu alisoma ile barua ambayo kipindi na ugomvi wanapigana na huyu mchizi. Basi hapa leo naye mchizi anapata busu kwa mara ya kwanza. Yaani bidada amejikuta hana chaguo, na hapa baada ya kuanza kuingia tena huku Lu anakuja anaharibu kwa sababu ya ujumbe. Anaambia kumbe ile hata siku ya kwanza ulikuwa unataka kuondoka, wewe ni mbinafsi kiasi gani? Ina maana wala uko hutaki kuningojea, na mwenzio huyu ndio ambaye alikuwa ananingojea. Jamaa alijitahidi sana kuelezea, lakini Lu alifanya hivi makusudi ili mradi ili dodo ama huyu mwanamke abaki naye yeye. Wivu katika mapenzi na ugomvi katika mapenzi ndiyo ambayo ameendelea huku katika dunia baada ya kufa watu hawa wote watatu wanajikuta wapo katika question mark. Hawa waratibu walikuja kuchukua watu hao, lakini bidada hapa alimtembelea huyu dada na kumwambia tulia, hakika hata mimi nimepitia wakati kama huo. Wakawaita bwana kinakusa watengeneza kucha. Basi kinakusa wakaanza kutengeneza kucha huku madada wanapigia story. Anambia hakika umeshakuja huku duniani, wewe achana nao na wanaume hawa, wanaume watakugombania sana, kwa sababu huku kila mtu na maisha yake, wala haufi. Kwa hiyo na upande wapa wanaume wakaekana sawa, wakasema bwana, hakika sisi ni ndugu. Wakanywa wakalewa na hapa wakakubaliana na chizi akamwambia hakika wewe kama unaenda naye nenda naye, kampe furaha kubwa. Dada huko amekaa na hangover kwa sababu amekunywa sana, amelala hapa, na wamekuja na waratibu wao na majamaa wamepata jibu moja tu la kumwachia mmoja aondoke na mwanamke na mwingine aishi maisha yake. Basi bidada akamwambia hakika mimi nawapenda wote na hapo mimi siwezi nikamchagua yeyote, hakika kama Mungu atasema mimi ndio nitakaa naye. Basi dada huyo anaondoka moja kwa moja kuacha wale wanaume ili akaishi maisha yake, na wanaume wamebakia hapa katika question mark. Lakini kwenye story kwenye kuhadisiana, kila mtu anaelezea bwana, mimi hakika nimezaa naye na sikupenda kuachana naye, lakini kifo ndicho ambacho kilinitoa Duniani na nikawa sina jinsi. Basi jamaa John kakumsikiliza vizuri Lu, ikabidi amuone huruma, akamwambia hakika umepitia wakati mgumu sana, na hakika wewe unaweza kuwa mwanaume bora kuliko mimi. Kwa hiyo mimi sina budi, hacha nimfuate nikamwite. Basi John akatoka mbio na kumfuata moja kwa moja bidada, akamgongea akamwambia, baba, shuka kwanza, kuna maongezi. Akamwambia hakika kwa roho yangu moja, na nikiwa sina nyege wala nikiwa sijalewa wala sijakunywa pombe, mimi nakwambia kwamba bakia na Lu, mimi namwachia Lu kwanza. Hakika Lu ni mume wake wa kwanza. Ikabidi wapatiane kumbato na Lu akaanza maisha mapya huku peponi na huyu mwanamke, na wachague sehemu gani wa kwenda wao katika hii mbingu ya Mungu ambayo ameiumba. Basi wakiwa hapa wanaongeongea na huyu coordinator aliendelea kuwafanyia njia, na kweli wakaanza maisha mapya. Lakini bidada, maisha ya huyu jamaa si kama anapenda ama si kama anafurahia, kwa sababu mchizi Lu alikuwa mtu wa lawama sana, na hata walipotoka dada alikuwa anajitahidi tu, mwisho wa siku zile kumbukumbu za kuzaa na familia zote anaziona, lakini mambo mengi mazito akawa anapitia kipindi yuko huku peponi na Ruhu. Akajiuliza, mbona John nikikaa naye nakuwa na amani sana, na mbona John ana lawama hizi? Kwa kuwa Lu kila muda alikuwa mkorofi, alikuwa anamkaripia, muda mwingine wala hakuna kosa. Si unajua pembe la ng'ombe halifichiki. Na kwa hiyo Lu alikuwa kama stiba, muda wote ni gubu, muda wote yeye maneno, muda wote yeye mtu wa kulawama lawama tu, yani atulia kabisa. Basi dada akajikuta anakumbuka mbali, dada akajikuta anamkumbuka bwana wake ambaye tayari ameshamwacha, na hapa akataka kutoboa huu mti kwa sababu akaambiwa ukitaka kuondoka kuna mlango wa kutokea na kuna mlango wa kuingilia, yani na maana katika hii pepo yako uloingilia. Basi Lu akamwambia hakika kama mimi sikufai, hebu tuangalie cha kufanya. Basi akafanya mpango huyu malaika alokaa hapa akazugwa na wakapita katika mlango ule, ili mradi kurudi waangalie maisha yake, dada amekosea wapi. Dada arudi alipotokea, kwa sababu yule kule mwanaume ndiye ambaye alikuwa anampa furaha. Akajikuta katika kumbukumbu ya utoto, mara anatokea katika sehemu ambayo akaona kama maskari wanamkimbiza, akaingia tena, akatokea katika mashine ya kufulia, na hapa akaona ugomvi wake yeye na huyu mwanaume na maskari akiwa anaingia. Mara akafunga mlango yule na akaanza kukimbia mdogo mdogo, anajikuta sasa yuko mzee kabla hajafa. Na hapa akashota mpola mpola kuingia chini ya uvungu, na maskari anataka kumvuta, anatokea katika reli na treni hilo linapita. Basi alikuja moja kwa moja tena, na hapa akamuuliza huyu dada, na dada hapa akamwambia wewe ni wanted, unatafutwa. Basi kukimbia kuja moja akakuta coordinator tena ama waratibu, akamwambia bwana, hebu nielekezeni wapi naweza nikampata mwanaume. Wakampa location ambayo sio, na hawa madada wakaangalia wakajua hatima ya Mungu imetimia, hatima imekaa sawa. Mchizi John hapa yeye ni bartender sasa hivi anauza bia. Basi dada alikuja hapa akaanza kujielezea, hakika sina tena moyo mwingine zaidi ya kukupa wewe. Basi mchizi akamwambia kama umeamua twende basi na sisi tuingie katika nyumba yetu, pepo yetu Mungu ambaye ametuchagulia, na tuendelee na maisha mapya. Kwa hiyo mchizi alikaa pale kama barmaid na akaendelea kufanya kazi, na ama coordinator ama waratibu wakaratibu kila kitu na kila kitu kikakaa sawa. Hii picha jamani inatufundisha hakika maisha ni safari ndefu, maisha yanataka uvumilivu na maisha yanataka subira, maisha hayataki haraka. Kwa hiyo dada amefanya maamuzi yalokuwa ambayo yalikuwa yako sahihi, lakini alijikuta kama anakosea, lakini mwisho wa siku amegundua yale ambayo amehisi sahihi ndio ambaye amekosea. Na hapa dada anajikuta amerudi tena kwenye amani yake ambayo alikataa na kumwacha yule mwanaume Lu ambaye alikuwa hampi amani wala hampi faraja, bali alikuwa anampa majuto. Oya wanangu, ukipewa lizika na vuta subira. Na huu ndio mwisho wa likapu yetu, ndio mwanzo wa likapu nyingine.